Yale matamshi ya Petro ya kusema Bwana, usiku mzima tumefanya kazi vya kutosha, hatukupata kitu, ilionyesha kwamba amekata tamaa. Yawezekana hata Yesu hawezi kuwa sehemu ya msaada wake. Sasa kama alivyosema Baba, yawezekana changamoto za maisha zinaweza kutufanya tukate tamaa. Lakini tujiulize, kwa nini tunamtolea Mungu? Hatumtolei Mungu kwa sababu tutabarikiwa, bali tunamtolea Mungu tumebarikiwa. Mama yetu Mtakatifu Teresa wa Kalkuta alisema, hakuna maskini asiyekuwa na kitu cha kutoa, na hakuna tajiri asiyehitaji kitu kutoka kwa maskini. Uhai ulionao ni zawadi, familia ulionayo ni zawadi, nguvu ulizonazo ni zawadi, sio zako. Tunaposema hatuna kitu cha kumtolea Mungu, ni kama tunamhamasisha kwamba hata kila alichotupa hakina thamani. Mwenye ukarimu ana upendo. Yaani mtu yeyote anayeonyesha ukarimu hata katika familia, huyo ana upendo. Na nimesema na watu wa misa ya kwanza kwamba huu ukarimu tunaoimba uanzie kwenye familia zetu. Mtu ambaye ni mkarimu kwenye familia lazima atakuwa mkarimu hata kwa kanisa pia. Baba asiye mkarimu kwenye familia hawezi kuwa mkarimu kwenye kanisa. Mama asiye mkarimu katika familia na kwa watoto wake, ukimhamasisha habari ya ukarimu kwenye kanisa ni kama unapiga kelele, kwa sababu ukarimu ni tunda linalotokana na familia, halafu ndo tunaambukizana kuja huko kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Tusijisifu tunapoutenda ukarimu kwa kanisa, tusiwe wachoyo kwa familia ili tusiwe wachoyo kwa kanisa pia. Ndugu zangu, ukarimu unatulinda, unazilinda familia zetu na majanga mbalimbali. Kuna sadaka zinatolewa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanatoa kafara katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanatambikia. Kama mchawi anatoa sadaka ili akuroge vizuri, kwa nini usitoe sadaka ili ubarikiwe? Iweje wewe ambaye unatafuta baraka za Mungu usitoe sadaka ili ubarikiwe? Askofu hajamleta padri kuja kudai michango, wamekuja kuimarisha imani zetu. Ila imefika sehemu tumewafanya kuwa watu wa kudai michango kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Kwa hiyo tuungane na hili kundi ambalo limejitoa, limetoa maisha yake kwa ajili ya kutuombea ili tuweze kusafiri pamoja. Hapa ni mjini. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na imani Kasamwa ni mjini. Kwa hiyo ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi 14, pale katikati tunaambiwa utabarikiwa mashambani na utabarikiwa mjini. Sasa Kasamwa, usiziache baraka za Bwana ziende. Tarehe 2 mwezi wa 3, inukeni, tuache harambee za mazoea, jitoe. Na unapojitoa unaziteka baraka za Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo tupande mbegu, lakini hizi mbegu zinaendana na juhudi za mikono yetu. Mungu huwa haingilii kati kwamba tutatumiaje pesa ambazo ametujalia. Niseme tu kwamba tufanye kazi kwa bidii, lakini katika bidii hiyo tumuombe Mungu aingilie kati kutusaidia ili tuweze kumtolea sehemu ya kile ambacho ametujalia. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.